Nadhani ukiniambia kwamba hatuna makocha wa magolkipa wazuri, sidhani kama utakuwa una
Kocha.
Nikuulize swali.
sijui kama utakuwa uko sawa.
Nataka nikuulize. Au makipa uliowataja wana miaka mingapi Yanga?
Msheria na msimu wa tatu, si ndio?
Ehe. Ehe.
Komeni wa kwanza.
Komeni ni msimu wa kwanza,
Kwa hiyo kabla ya Yanga kuna sehemu walikuwa
ndio
walitengenezwa katika ubora ambao unauzungumzia. Sasa ndo ngoja nikwambie mkule.
ametengenezwa Jobu huyo ametengenezwa katika standard ambayo Yanga baadaye wakamuona kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza akatufaa. Akifika pale tunategemea kwamba tuone kiwango chake kikiongezeka, lakini badala yake tunaona labda pengine nako kuna shida katika
Sasa hivi unajua usichanganye vitu viwili. Hatuzungumzii ushindani wao kwenye vilabu vyao. Hiyo lazima uelewe. Hatuzungumzii ushindani wao kwenye vilabu vyao.
Tunazungumzia.
Hapa tuko kwenye mjadala ambao umezungumzwa au umeanzishwa na mwalimu mkuu wa timu ya taifa. Changamoto ambayo yeye anaiona. Na changamoto anayoiona yeye sio kwamba hakuna makipa, lakini makipa hawapati muda wa kucheza wa kutosha, si ndio? Kama nimemuelewa vizuri.
Yeah, alikuwa anasema natamani angekuwa na goalkeeper labda anaicheza Yanga au Simba.
Lakini hii mimi nadhani kocha aiangalie in a positive way kwamba kuto kucheza kwenye vilabu vyao au hivyo ndo vilabu ni Simba na Yanga, kwa sababu katika makipa aliyoita wapo wanaocheza kwenye vilabu vyao wana game time, sio? Kama shida ni game time, acheze mwenye game time, si ndio? Kwa sababu mimi sioni kama ni kanuni au ni sheria kwamba kipa wa Simba na Yanga ndo lazima acheze.
Uone.
Sioni kama ni kanuni au ni sheria. Naheshimu Ali Salim alichokifanya, na ni ngumu pia, namuelewa, ni ngumu pia kwa Morocco kumtoa golini kwa sababu mechi alizompa akacheza vizuri.
Yeah.
Yaani mechi alizompa akacheza vizuri, huwezi kumuondoa. Kwa ni lazima akosee ili umuondoe. Huwezi tu kumuondoa bila sababu yoyote. Lakini from the beginning nadhani ile ilikuwa ni kamari ambayo alikuwa akaicheza. Kumtumia goalkeeper ambaye kwa maelezo yake au kwa fact ni kwamba hapati game time kwenye klabu yake, na una goalkeeper ambaye ana game time kwenye klabu yake lakini hachezi. And at the very same time maamuzi kama hayo yanaweza kafanyika kwa calculations za kwamba levels kwenye football ziko tofauti. Una understand levels. Kuna mwingine anaweza kamdharau kipa anayekaa nje Simba au Yanga, lakini I guarantee you kipa anayekaa nje Simba na Yanga anaweza akacheza kwenye timu nyingine yoyote ukitoa pengine Azam, kwa sababu level ya ushindani pale alipo ni kubwa kuliko huku ambako wewe unacheza. Kwa hiyo there is a possibility kwamba huyu Ali Salim ambaye anaonekana anakaa nje Simba, akitoka nje ya Simba ana timu kama 10 ambazo anaweza akaanza first choice, sio? Ila tu pale level ushindani uliopo au the standard ambayo imesetiwa na Kamara pengine na Aishi, kwa sababu Ali Salim hajakuwepo Simba mwaka wa kwanza wala pili wala tatu, ana miaka takriban 5 sasa hivi. Ushanifahamu? Kwa hiyo the level ya ushindani, the standard ambayo ilikuwa imekuwa settled na Aishi, na alipokuja kupokea pia Ayubu, na alipokuja kupeleka pia Kamara, ushindani ni mkubwa. Lakini angalia mechi ambazo naye kazicheza, hajaboronga eti. Umeona? Kwa hiyo inawezekana anakosa kucheza huko kwa sababu ya huo ushindani. Lakini ukimchukua huyo huyo ambaye anacheza huko kwenye timu nyingine, ukimweka yeye wawili, kwa sababu hizi selection pia kocha anazifanya baada ya kuwaona katika mazoezi ya camp. Sasa tumesha join camp pale, na train zile siku 2 3, nani yuko better?